Nimeununua leo Mlimani City ni mchele wa Mbeya, na nafikiri hilo ni jambo jema sana kwamba hata katika maduka makubwa ambayo wananunua watu wenye kipato kikubwa kuna mazao ambayo ni mazao ya nchi yetu. Lakini hoja yako ni hoja sahihi kabisa kwamba ukiangalia katika maduka haya bidhaa nyingi za viwandani ni bidhaa za nje, na hiyo inatokana na kuanguka kwa sera ya viwanda na viwanda vyenyewe katika hii miaka 30 tangu tulipoanza kufanya liberalization ya uchumi. Viwanda vya nchini vinahitaji kufanya nini? Vinahitaji kulindwa, vinahitaji kuto kushindanishwa na viwanda vya nchi nyingine ambazo zilishaendelea zamani, lakini wakati huo huo kuhakikisha kwamba vinatoa mazao ambayo ni mazao ya ubora unaohitajika. Zamani mimi niliyekulia miaka ya Nyerere, viwanda vyetu vilikuwa vinafanya kazi, lakini quality ya nguo zetu ilikuwa ovyo kabisa. Ndio maana watu walikuwa hawataki kuna nini. Sasa tunataka tulindiwe viwanda, lakini vitutengenezee bidhaa ambazo zitashindana na bidhaa za kimataifa. Tukifanya hivyo tutaweza kufufua viwanda vyetu, kuajiri watu wetu na uchumi wetu kukua. Nunua nguo kwenye soko gani, Bwana Mabere?
Kwa sababu wewe ni mtu mkubwa, ni mgombea urais na Mwenyezi Mungu inshallah akijaliwa ukapata nafasi kwa rais, tutarajia uende Mlimani City, maeneo ama maduka makubwa yaliyopo katikati ya jiji, sio huku kwa wafanya biashara wadogo hao.
Hapana, wafanyabiashara wadogo wanauza nguo kama wanavyouza nguo watu wengine wowote, sio? Na kwa hiyo nimekuja hapa kutafuta jinsi ya kwenda kwenye campaign, sawa? Na nimeipata nzuri, tena kwa bei nzuri kabisa. Lakini nilitaka kuja kuona mazingira ambayo wafanyabiashara wetu wanafanya kazi kwayo, na nimetembea tembea huku kwenye maduka haya. Kitu ambacho kila mtu anayefahamu masuala haya anaweza kukiona wazi ni kwamba mazingira haya ya biashara sio mazingira salama sana, sio mazingira mazuri kwa watu kufanya biashara na kupata risk. Fikiria tu, Mungu apishie mbali. Fikiria itokee janga la moto, watu watakimbilia wapi kwa hali ilivyo namna hii? Sasa matokeo ya watu kuwa katika mazingira ambayo ni hatarishi kwa maisha na mali zao kama haya ni kwa sababu mfumo wetu wa mipango miji ulishaacha kufanya kazi miaka mingi iliyopita. Wananchi, wafanyabiashara kama hao wanatakiwa wawe katika maeneo ambayo ni maeneo rasmi, yamejengwa sawasawa, yana njia za kutokea kama kuna tatizo, ili kama kuna moto kwa mfano, magari ya zimamoto yaweze kuingia, yawe na huduma zinazostahili kiafya, yawe na maji, yawe na vyoo, yawe na mitaa sawasawa. Sasa yote haya ukienda katika miji mingi ya nchi hii, sio Manzese tu, lakini katika maeneo mengi kabisa wanayoishi wananchi wa vipato vya chini wameachwa kujihangaikia namna hii.